Ndugu zangu, kama nilivyojitambulisha hapo awali, niko mkoa wa Tanga au jiji la Tanga, wilaya ya Muheza, katika eneo la Ngomeni inapofanyika Kabelwa's Family Day ya mwaka 2018. Mbele yangu niko na mwenyeji, mwenye mji huu. Nikukaribishe mzee wangu, ujitambulishe wewe ni nani, na nasaba zako ni zipi katika Kabelwa's Family.
Asante sana, nashukuru kwa kunikaribisha. Mimi jina langu ninaitwa Miraji Hussein Omari Kabelwa. Mimi ni mtoto wa pili wa Mzee Hussein katika kuzaliwa. Umri wangu sasa hivi unakaribia miaka 71. Nashukuru, alhamdulillah.
Mzee wetu amejitambulisha kwa nafasi pana kabisa. Sasa mzee wangu, unajisikiaje tukio hili kubwa kufanyika kwako? Hilo la kwanza. Lakini vipi ulivyopata taarifa za vuguvugu hili la Kabelwa, ulizipokeaje mpaka leo uko hapa, unajisikiaje mzee wangu?
Mimi furaha zangu kwa ujumla hazisemeki, ni kubwa kiasi kikubwa, zimenipa ufunuo mkubwa baada ya kuzipokea kwa mikono miwili zile taarifa. Basi mimi zimenipa ufunuo mkubwa ajabu. Ufunuo huu umekuja baada ya kujua kwamba kumbe ndugu zangu wapo sehemu fulani, wapo sehemu fulani, wapo sehemu fulani, kitu ambacho kilikuwa ni kiza kwangu. Sio bwana, kilikuwa ni kiza kwangu. Hivyo sitaki kusema sana, nafurahi sana sana sana, nashukuru. Mapokezi yangu ni makubwa. Halafu jambo jingine ni kwamba zimefanyika ndani, zinakuja kufanyika ndani ya mji wangu. Kwanza ni washukuru wale waanzilishi, wale waliopanga hii shughuli. Ni washukuru sana kwa kunithamini, kwa kuthamini Ukabelwa. Ule Ukabelwa kuuthamini, kuona kwamba hapa pana Ukabelwa mkubwa, kwa sababu huu mji huu pamoja na mji mwingine huo huko ambao mnatoka Kisematui wapi wapi, sio bwana. Mwanzilishi wa shughuli hizo, wa safari hiyo ya kuja huku pwani ni baba wangu mimi, huyu Mzee Hussein. Nasikia bwana, ni baba wa mimi huyo Mzee Hussein Omari Kabelwa, ndiye chanzo cha safari za wazukuu kuja huku.
Ndio. Tukushukuru mzee kwa namna ulivyoweza kueleza furaha yako, lakini una maoni gani, una ushauri gani, kama una pongezi, kama una kipi, ni mahali pake sasa. Karibu mzee wangu.
Nasema pongezi zangu kubwa nyingi, ushauri wangu nasema wanakabelwa kwanza sasa hivi kurudi nyuma iwe mwiko, wao wanaendelea mbele tu, kwa sababu hakuna safari isiyokuwa na mashimo, hakuna barabara isiyokuwa na mashimo. Matukio ya huwa ni bahati mbaya, lakini nia yetu iwe hii moja, kwa maana ya kuweka Ukabelwa juu. Sio bwana?
Nikushukuru mzee wangu, nikushukuru sana.
Asante sana.
Ndugu zangu watazamaji wa Director Mtamani TV, jambo hili ni kubwa. Familia nyingi zinatengana, zinasambaratika kwa sababu ya umimi. Kila mmoja anataka kuwa yeye. Kila mtu anataka ule ubinafsi, lakini Kabelwa's Family wameweka pembeni mambo haya, wanakaa pamoja, wanashirikiana na mambo yanakwenda mbele. Na mzee amesisitiza hakuna kurudi nyuma, changamoto ni fursa, tupate kwenda. Nikushukuru kutokea hapa Ngomeni, wilaya ya Muheza, mkoa wa Tanga. Bye.